Za wakati huu na karibu katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam ni KMC dhidi ya AS Kigali, timu zenye kufanana kwa namna ya pekee, lakini kwa upande wa Association Sportive de Kigali wanakuja Tanzania ikiwa ni mara ya pili, eneo ambalo hali ya hewa ni shwari kabisa, asilimia 42 za uwezekano wa kunyesha mvua, upepo ukivuma kwa kilomita 39 kwa saa na nyuzi joto ni 30. Kino Boys wakiwa tayari wamekwisha wasili hapa sambamba na AS Kigali tayari kabisa kwa ajili ya mtanange huko ujumla, na kama ambavyo unashuhudia chumba hicho cha kubadilishia nguo, huu ni wakati ambako timu zote mbili zilikuwa zikiwasili katika uwanja huu wakiongozwa na nahodha Juma K Juma ambaye kwa namna ya pekee ameendelea kuwa kwenye ubora tangu ambako alianza kushiriki kwenye soka la ushindani miaka ya nyuma, miaka 2000. Amekuwa kwa wakati mzuri na ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa kuwa bora zaidi kwa upande wa timu ya Tanzania, akihudumu pia kwenye vilabu vya Simba na Yanga. Na hiki ni chumba cha kubadili nguo cha AS Kigali ambao wanafahamu kile ambacho wamekuja nacho hapa katika uwanja huu wa Taifa, wakiwa wanatafuta alama tatu, wakati ambako pia na wenyewe walikuwa wakiwasili. Hii ni timu ambayo amehamia mchezaji ambaye amecheza kwa mafanikio sana hapa nchini Tanzania, akihudumu kwenye klabu ya Yanga, Simba kabla ya kurejea nyumbani, Haruna Niyonzima, na ni miongoni mwa wale ambao pia wapo kwenye kikosi hiki kule Amahoro.
Na ni mchezo ambao unazikutanisha timu ambazo kiasili ama watu ambao wanazimiliki ni kama familia moja ama ndugu moja, unaweza kusema hivyo. AS Kigali wao waliundwa mwaka 2007 kumradhi, na wakifahamika kama Les Citadins, maana yake ni wakazi wa mjini, na baadaye wakabadilisha jina mpaka kuja kuwa AS Kigali na ikawa timu ya mamlaka ya jiji la Kigali. Haruna Niyonzima ni miongoni mwa wachezaji ambao hawajapata ule uthibitisho wa kuweza kucheza ama usajili wao kupitishwa katika CAF, lakini si peke yake, yuko na wachezaji wengine watano, lakini yeye ameweza kupata faida ya kuja Tanzania kwa sababu anakufahamu vizuri inawezekana kuliko mtu yoyote katika ile crew ya watu wa AS Kigali. Lakini ukiangalia kwa upande wa KMC, wao pia wana athari hiyo ya kukosa baadhi ya nyota wao akiwemo Jean Baptiste Mugiraneza ambaye yeye naye angeweza kuwa na faida ile ile ambayo Haruna anayo kwa upande wa kuifahamu KMC, na yeye angeweza kuifahamu vizuri klabu ya AS Kigali kwa upande wa ule. Lakini ukiangalia kikosi cha AS Kigali kina Michel Rusheshangoga,
Shangwe la hapa linatia nguvu kidogo, na bila shaka wanajua kwamba alama tatu ambazo wanapaswa kuzipata katika mchezo huu zina maana gani. Jaribu kuangalia pia kwa wapinzani AS Vita, AS Kigali, kumradhi, wako kwenye wakati ambao Les Citadins, wakazi wa mjini. Kikosi cha KMC wenyeji wa mchezo, Juma K Juma, Boniface Maganga, bila shaka mna mabadiliko makubwa sana katikati ambako anacheza pia Yusuf Ndikumana na Abdullah Mfuko ambao wamekuwa na wakati mzuri, lakini kwenye kushambulia wamejiimarisha zaidi.
James Msuva, Saleh Maye na Hassan Kabunda. Unamwona James Msuva akiingia kuja kwenye michuano hii. Kumbuka walimaliza katika nafasi ya 7 kwenye msimamo wa ligi, lakini fainali ya Peace Cup wao wakashinda mabao 2-1.
Mwamuzi ni Sabri Fadul atakayekuwa akisimamia sheria 17 za soka. Anahodha Juma K Juma amerejea kwenye ubora wake akipokea pia baraka za mlinda mlango nambari 2 kwenye lango la AS Kigali ambao wako chini ya mwalimu Eric Nshimiyimana, miongoni mwa wachezaji ambao wametamba sana kwenye soka la Rwanda. Mlangoni yuko Bate Shamiru, Michel Rusheshangoga kwenye kikosi chao kijaribu kikiangalia ambako pia kina Ishimwe Songa Ingabo, Latif Bishira, kina wachezaji wakali juu.
Faruk Sentongo, nyota wa kimataifa wa Uganda, pamoja na Bate golini ndio nyota wa kigeni pekee, lakini wengine wote wanaobaki ni wachezaji raia wa Rwanda. Akipita pia Mbeya City, akipita na Kagera Sugar, Jackson Mayanja mia mia, ukipita viunga vya Kampala wanamfahamu vivo, kocha wa zamani wa Kagera Sugar.
Wakiwa kwenye ubora, lakini balaa zaidi liko kwa Faruk Sentongo ambaye kifundi ni mchezaji ambaye yuko kwenye viwango vya juu sana. Eric Nshimiyimana amewahi kukinoa kikosi cha Simba akiwa kama kocha msaidizi. Ndivyo ambavyo tunaianza safari ya dakika 90 ikiwa ni ngwe ya pili mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika, KMC dhidi ya AS Kigali, na ni katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Kampeni za Tanzania kwenye michuano hii ya kimataifa zinaendelea tena hapa baada ya timu zake zote nne ucheza wao tano kule inaitwa Dimba la Wareno, pembe tatu, alafu zinaanza safari akiwa anasogea vizuri sana Ibrahim Nshimiyimana kwenye eneo la hatari na Abdallah Mfuko. Nshimiyimana anacheza nafasi ambayo anaitengeneza akicheza vizuri Yusuf Ndikumana na Juma K Juma anafika kwenye uokozi. Nahodha wa Simon Msuva,
Na hii ndio nafasi yenyewe, pasi nzuri ambayo iliwekwa sehemu safi, unaona akatikiswa akakubali Abdalla Mfuko, ikapigwa V-pass, shuti ambalo Kaseja alikuwa ni kama amepotea hivi. Benadeta alikuwa ameshoot anakotoka Juma, lakini kisigino cha mwisho cha Yusuf Ndikumana ndio kimewaweka salama. Eric Amini nafasi ambayo
jaribio kwenye lango la AS Kigali. Mwamuzi anaamuru kona, akipanga shambulizi kwa mpira wa kona kwenda na safari ya yoyo tena. Amos tolewa kwenye reli, bado faida ni ya KMC. Kenny Ali Mwambungu, jaribio ndani, mwisho ilikuwa ni ambao wameonekana kuwa na utulivu mpaka hivi sasa ni Kenny Ali Mwambungu na Amos Charles.
ndio wanaonekana mara nyingi wakionyesha jitihada.
Eric tengeneza mpira mzuri sana ndani kule na anaucheza vizuri Juma K Juma kwenye jaribio ambalo limefanywa na AS Kigali. Hili ni la pili la hatari zaidi. Sentongo Farouk alikuwa wa mwisho
Alienda na movement akamwangalia mwenzie akaipitisha, lakini Boniface Maganga akajaribu, licha ya kwamba nimeshindwa kucheza mpira.
kwenye mipira ya namna ile, kosea nafasi. Farouk Sentongo. Nsabimana ameweka pembeni, Ibrahim Nshimiyimana ameutenga nje na jaribio zuri sana lile. AS Kigali wanaandika bao la kwanza. Rashid Kalisa anawasafirisha vile ambavyo inatakikana kusafirishwa KMC. Adhabu stahiki kwa makosa ambayo ameyafanya yanayofanya kutanguliwa mbele, na hili lilipangikana vile ambavyo lilipangwa. Kazi nzuri sana, na umejaribu kuangalia vizuri namna ambavyo mipango ilifanywa ile ikapangika vizuri, kazi ikianza kwa Eric Nsabimana na wa mwisho alikuwa ni Rashid Kalisa.
Kosa ambalo limefanywa na kiungo wa ulinzi Ali Msengi ndilo ambalo limekuja kuwa gharimu. Faida ya namba walikuwa ni 4 kwa 4. Angalia Nsabimana alipotengeneza vipasi ile huku walinzi wa KMC wakiwa wamesogea ndani. Ni mara ya pili anakutana na mpira wa namna hii. Kumbuka mpira wa kwanza,
Mungu naye akikaa imara. Nahodha Ntamuhanga anapotea mpira mbele ya Salim Salim yeye kwenye njia ni James Msuva, ameshaingia vizuri kwenye eneo la hatari akiwa amewekewa kizingiti. Jaribio zuri, mpira ulipigwa pia kwa mawazo mazuri na Salim yeye kumwona James Msuva, lakini mipango haikwenda vizuri.
kasi nzuri kwenye eneo zuri, lakini unamuona mlinzi akitumia maarifa zaidi. Amejaribu kuudhibiti mwili lakini akafanikiwa pia kucheza mpira. Ndicho ambacho unatakiwa kuwa nacho ukiwa mlinzi wa mwisho. Angejifunza hata kidogo kutokea na wapinzani wao, namna ambavyo wamekuwa wametengeneza mashambulizi yote mawili ya hatari, moja ambalo walikoswa na goli lenyewe.
Na wachezaji watatu dhidi ya wane, safari inakuwa ni nyepesi zaidi. Tuone kwa hii kwa Hassan Kabunda amejaribu mwenyewe Kenny Ali, hii ameivaa kama plan B yeye mwenyewe Kenny Ali. Sawa kwenda kuugusa mpira kwenye maeneo yale ambako tayari 50 kwa 50 yeye na mshambuliaji wa timu pinzani. Tuone James Msuva alikuwa mbali, Kabunda ameunasa nje kidogo ya 18, Abdul ameutupilia mbali.
Boni Maganga Abdul umehama upande wa pili vizuri kwenye eneo la hatari, jaribio ambalo alifanya KMC angalau ni madhambi yanafanywa na Amos Charles mbele ya Janvier Benedetta, kiungo msumbufu sana wa AS Kigali.
Alikuwa anaondosha na Amos Charles alifikia mpira lakini akateleza alipofikia. Yeah. Haikuwa dhamira, lakini ni madhambi mabaya ambayo yametokea. Fikia eneo baya, alienda kumwangukia mwili mzima baada ya mwenyewe kujipiga mtama. Janvier Benedetta, nyota ambaye msimu uliopita wa ligi kuu Rwanda alitoa pasi za mabao 8. Long pass na nafasi nzuri kwa Kenny Ali Mwambungu. Aliua kwenye deep freezer, lakini alikuwa anataka kama ni kutengeneza tena au vipi, lakini kama ingekuwa kutengeneza vizuri, kisogo hakina macho. Mashabiki wachache wa AS Kigali.
AS Kigali Fan Club ambao umevuka mpira upande wa pili, Hassan Kabunda, cross nzuri sana amecheza upande wa pili, Beta ni yeye na ni mpira wa Hassan Kabunda ambao unatukamilishia dakika 45 za kipindi cha kwanza. Ama kwa hakika ni dakika 45 zenye kuvutia mno kwa KMC wenyeji wa mchezo na AS Kigali, licha kwamba ametoka akiwa anaongoza, lakini Eric Ndayishimiye onekani kama amefurahishwa sana na kile ambacho amekiona angalau kwa dakika kadhaa hizi za mwisho. Nahodha Juma Kaseja akiwa naye amesharuhusu nyavu zake kuguswa na Rashid Kalisa, ndiye mfungaji wa bao la AS Kigali 45 hizi za kipindi cha kwanza. Mimi ni Hashim Ibwe, bado niko na James Samuel for half time hapa katika uwanja huu wa Taifa jijini Dar es Salaam, KMC bila AS Kigali moja, na wanahitaji kupata angalau goli mbili ili wawe kwenye mikono salama zaidi.
Ya Vitalis Mayanga naona ameingia kuchukua nafasi ya mtu. Ni mchezaji wa zamani wa Stand United Ndanda. Lipita Simba kwa jina tu na kutajwa. Kivaa jezi hata mazoezini ya kuonekana, lakini saizi anawatumikia Kino Boys na takwimu zake si mbaya akiwa hapa.
Safari ya dakika 45 za kipindi cha pili, KMC ya Tanzania dhidi ya AS Kigali ya Rwanda. KMC wakiwa nyuma bao 1-0. Shukran za dhati kwa Rashid Kalisa. Bado kwa nami Hashim Ibwe nikiwa na James Samuel. Rashid
Na KMC wamefanya mabadiliko mawili. Ameingia Mohamed Samata na ameingia Vitalis Mayanga, na yote analenga kwenye upande wa kushambulia zaidi,
ya Mayanja imekuwa ni ile ile,
kuingia na kupiga cross.
piga cross ambazo ndani pale zimekosa watu wa kuzimiliki. Kauzuri Abdallah Mfuko, na ni kwa mwendo ambao alikuwa kwenda nao Ibrahim Nshimiyimana. Farouk Sentongo, safari inaishia njiani, nyosha mguu Christian Ishimwe, Munasa Kenny Ali Mwambungu, Vitalis Boniface Maganga na cross, Salim Aye kwa kijaribu kulazimisha kwa kasi mbele ya Latif Bishira.
Mipira ambayo inapigwa kwenye box kuwatafuta washambuliaji ni migumu mno. Angalia namna ambavyo Aye amejaribu kupambana
Imefika cross Salim Aye, mwisho wa mpira Kenny Ali Mwambungu, sentimita kadhaa
cross ya Amos Charles. Goalkeeper alienda na hesabu zake akaugusa kupotezea direction, na kama angekuwa na uacha ungeweza kuzungumza mengine, lakini bado alipougusa ulienda kwenye mikono ama ulifika maeneo ambayo yupo Kenny Ali Mwambungu.
ameshindwa kuumiliki Ibrahim Nshimiyimana. Hassan Kabunda, HB HK wekwa chini, mwamuzi anapeta akiamuru kona.
Aliamua kutoka na kijiji chake kwa speed kwenye eneo la hatari, lakini beki mlinzi akagusa mpira ukatoka kwa mujibu wa mwamuzi, licha ya kwamba alikuwa ameanguka.
Kadikilo Amos Charles Salim Aye aliukuta lakini haukwenda kwa vile ambavyo. Dakika 11 kipindi cha pili, KMC bado hawajapata bao, AS Kigali wakiongoza. Mohamed Samata kwa Salim Aye. Hii ni mara ya pili katika krosi nyingi za mpira zilizopigwa.
Salim Aye anajaribu kujiweka vizuri na anajaribu kukimbizana na walinzi. Anaenda juu tena, anaugonga mpira ule lakini anashindwa kuutafutia mahala sahihi.
Wanasogea KMC, tuone.
Samata, kama unacheza peke yako.
Mohamed Samata alichelewa kuacha pasi ambayo ilimkuta na ni offside dhahiri shahiri kwa Ibrahim Shimimana.
Wanacheza.
Bado mbinu ya mwalimu. Haya, Nsabimana Eric uso kwa macho na Juma Kaseja. Nsabimana, AS Kigali wanaandika bao la pili. Nani? Nsabimana Eric amenyapia nyapia kwa muda mrefu, hatimaye amefanikiwa kutoboa tundu akiandika bao la pili kwa AS Kigali. KMC wanacheza wao, wanasogea wao na kufungwa pia wamefungwa wao. Bao la pili, na hakika sasa mlima unakuwa mgumu, hata nuru inapotea kwenye uso wa Jackson Mayanja.
Mawazo ni kwamba ni kama anaotea, lakini ilikuwa ni offside trap ambayo Abdalla Mfuko aliliski na ikawa gambo kweli kweli. Ni kamali ambayo haijaweza kulipa kwa upande wake. Eric Nsabimana, wenyewe wanamuita Zidane ama Zizu, ndio ambaye alifunga goli la kusawazisha katika fainali ya Peace Cup, na wakaenda extra time wakapata ushindi na kuwa mabingwa. Wanaingia kwenye hii michuano wakiwa na nguvu zake, na leo anagonga goli la pili pia kwa KMC akifunga bao la pili. Eric Nsabimana, nyota ambaye mwaka 2011 alikuwa ni miongoni mwa wachezaji wa Rwanda ambao walikuwa chini ya kikosi cha miaka 17.
Sangija George, ingizo jipya kwenye kikosi hiki cha KMC. Salim Aye analazimisha kwenda ndani, atakutana na reli tayari imetandikwa. Kona saba ameshapiga KMC. Jaribio lingine, mpira unakwenda chini, Kenny Ali Mwambungu na Salim Aye unakwenda nje sentimita kadhaa tu kutoka katika mlingoti wa pembeni.
Nje ya 18, Kenny Ale alichofanya kilikuwa sahihi na alichokuja kufanya Salim Aye kilikuwa sahihi zaidi, manake aliweza kuzuia na akashoot.
Maganga, mpira haujakwenda kwenye lengo. Mashabiki wa Kino Boys sasa kama moto umekata hivi, wamepoa wa kuotea. Sabimana Eric Shafi Songa Ingabo anafanya makosa, Beta kujiamini kule, almanusura kuwa gharimu.
Kala mzuri kwenye footwork pia, sababu kwa kasi ya Mayanga wakati anaenda
Hassan Kabunda sasa nafasi ni ya KMC. Vitalis nyosha mguu, George Sangija ameshia kwenye mikono ya Bate Shamiru.
inawezekana ikawa ndio shot on target ya kwanza na imepigwa na George Sangija. Kwa ni bunduki ile kutokea mita takriban 28, lakini Bate Shamiru alikuwa vizuri, hesabu zake zilienda, amesimama kama gwaride. Mashabiki wamepoa, alichokitarajia sicho alichokutana nacho kwa wakati huu.
Chini ya miaka 17, Rusheshangoga alikuwa ni miongoni mwao pia. Vitalis Mayanga, mwamuzi anafunika na ni penalty wanapata KMC. Anafunika mwamuzi, KMC wanapata tuta. Haongei tena mwamuzi, tayari amekushaweka kwenye doti nyeupe pale ndani. Msimamo ni huo, akiashiria upigwe mpira wa adhabu kubwa.
George Sangija ameleta uhai, na ukiangalia katika purukushani zile pasi kibao ile akaputa ulifika kweli mkononi, sasa pata faida
Bila shaka Yusuf Ndikumana na Bate Shamiru. Ndikumana bao anaandika KMC, bado anaendelea kuwapo kwenye vitabu vya wapigaji wazuri wa mipira hii ya adhabu kubwa. Yusuf Ndikumana anamfanya Bate Shamiru kuona nyavu zake angalau zikitikisika, naye hana tabasamu akiwa ameweka macho ya paka. Vivyo hivyo kwa Jackson Mayanja.
George Sangija pamoja na Vitalis Mayanga. Yusuf Ndikumana anawafuta machozi KMC na wakiwa na dakika kadhaa hivi kuweza kupindua meza kama itawezekana. Bao la kwanza la KMC katika michuano ya kimataifa ama katika shirikisho likifungwa na Yusuf Ndikumana, nahodha wa zamani. Dakika na muda si rafiki sana kwao, lakini ni nyakati za kupambana pia.
Nyakati za mapambano, shangwe zimeamka tena kwa mashabiki wa KMC wanaoamini wanaweza kutoa morali kwa wachezaji vijana hawa Kino Boys. P Songaimana, Songaingabo. Nam, dakika 90 zimekamilika katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. KMC wakiwa nyumbani Tanzania wameshindwa kuwa na matumizi mazuri, wakikubali kichapo cha mabao 2-1 mbele ya AS Kigali,
Mchezo wetu wa leo FC dhidi ya CFC goli 1, AS Kigali goli 2.
na ni AS Kigali ambao wanasonga katika hatua ambayo inafuata.
Kumbuka huu ulikuwa mchezo
Mwalimu Eric Nshimiyimana hatimaye amefanikiwa kukiongoza kikosi chake kupata matokeo ambayo yana faida zaidi. Matokeo ni matokeo uwanjani, hata kwa aliyefungwa, lakini ngoma imekuwa ngumu kwa vijana wa KMC kwa mara ya kwanza kabisa wakiwa wanashiriki michuano hii.
end of this match.
Safari yao inakwamia katika uwanja
Just to remind you,
wa Taifa jijini Dar es Salaam, na hii ni kwa matokeo ya jumla katika uwanja wa Taifa, KMC 1
AS Kigali are progressing the next chapter.
AS Kigali 2, matokeo ambayo yana faida zaidi kwao.
Mashabiki wote mliojitokeza,
Salim Aye akiwa ameshindwa kabisa kukwamisha kambani bao
kia safari njema huko mrejeapo.
lolote ambalo lingekuwa na faida mapema zaidi kwa KMC,
Kesho
na mbinu zile ambazo walizitumia angalau kuona kama wanaweza kupata magoli haikuwa nzuri zaidi kwao.
thank you to all the fans who are here to cheer their favorite team.
Na hivi sasa moja kwa moja twende tuungane na James Samuel akiwa na
Like to wish you a safe journey and to remind you that tomorrow we'll be having another match at this time at Azam Complex, Chamazi.
ni pongezi tu ambazo zinaendelea hapa uwanjani, timu zote, Mwalimu Eric akienda pia kwenye bench la Mia Mia Jackson Mayanja, wote ni wachezaji ambao wamehudumu kwenye timu zao za taifa kwenye ubora wao, kushoto kulia, lakini bado haijakuwa nzuri sana. Wawakilishi bench la ufundi pia la AS Kigali ambao walikuwa juu pale kwenye jukwaa kuu na wakiendelea kushangilia. Juma K Juma ni sehemu nam. Kwa dakika zote 90 hizi ni takwimu ambazo zimejiri. KMC wakifunga bao moja pekee wakiwa nyumbani, AS Kigali wamefunga magoli mawili na mashuti ni 8 ambayo wameweza kulenga lango kwa AS Kigali, 6 kwa KMC, 8 kwa KMC ambayo hayakuweza kulenga lango. AS Kigali wamepiga moja na KMC ndio ambao wameweka rekodi ya kupiga kona nyingi zaidi wakipiga kona 8, tofauti ikiwa ni kona 7 kutoka kwenye ile moja ambayo imepigwa na AS Kigali. Na wao wageni wamecheza madhambi mara nyingi zaidi wakicheza mara 12, 4 zaidi ya kile ambacho kimefanywa na KMC mara 8, wameotea mara 9 AS Kigali mara 2 KMC. Hakuna kadi ya njano wala kadi nyekundu, umiliki wa mpira ukiwa ni mkubwa kwa KMC ambao wamemiliki kwa asilimia 61 dhidi ya 39, lakini walishindwa tu kuzitumia nafasi ambazo walitengeneza kutokana na umiliki wao wa mpira kuwa mabao. Makosa mawili ambayo waliyafanya wakaadhibiwa Na AS Kigali, na hatimaye mpira unamalizika ukiwa unawabeba zaidi AS Kigali. Moja kwa moja hivi sasa tunakwenda kwenye touchline kuungana na James Samuel.
Naam, dakika 90 uwanja wa Taifa zimetamatika na KMC ndio mwisho wa safari yao. Umekuwa hivyo baada ya AS Kigali wageni hawa kuweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-1 ambalo walipata KMC. Baada ya mchezo kupata hisia za wachezaji wa timu zote mbili, tunaye nahodha Tumaini Titi ambaye yeye atawawakilisha AS Kigali, lakini upande mwingine tutakuwa na Juma Kaseja kupata kusikia nini ambacho kimeweza kujiri kwao kwa hisia zao kama wachezaji. Titi, kwanza ongera kwa kuweza kupata ushindi na kuweza kuvuka kwenda hatua inayofuata.
Asante sana. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuweza kutufikisha kwa hiyo wakati. Mechi ilikuwa ngumu, tumekuja tumejitayarisha, tunajua kama KMC ni timu kubwa, ila Mungu ametusaidia vitu ambavyo kocha ametuambia tumefanya, tumefunga zamu letu, ila wamefanikiwa kufuata goli moja ya penalty, ila tumefunga goli mbili nje, tumegawa kwetu. Mungu ametusaidia, tumevuka, tunashukuru Mungu sana.
Tumaini, wewe ni mmoja kati ya wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa, lakini vijana wengi mliokuwa nao hapa, ukitoa wewe Shamir Bate pamoja na Fredrick Sentongo na Michel Rusheshangoga, walikuwa si wenye uzoefu sana, na mna hasara ya kuwakosa watu sita ambao ni experienced player akiwepo Haruna Niyonzima. Unadhani kama kiongozi ama nahodha ulikuwa unawasaidia vipi au kumsaidia mwalimu kwa wachezaji ambao ni juniors humu ndani kuwasaidia?
Kumsaidia mwalimu ilikuwa kuongelesha wachezaji wa vijana wangana panda. Ni match ilikuwa match kubwa sana, walikuwa na pressure tukiwaambia washushe pressure, match ni kama zingine. Mungu ametusaidia, wametusikiliza. Kuko wamecheza kama vile tumewaambia, tumecheza shape, tunapata counter, tunafunga. Wamesikia vitu ambavyo kocha amewaambia, na sisi tungekuwa tunawaambia mechi ni mechi, kama nyumbani tutacheza hapa kama tunacheza nyumbani.
Matumaini, na unawaambia nini mashabiki wa AS Kigali?
Matumaini ni kwamba mechi ni kufuata mechi badala nyingine. Mechi hazifananaji. Tunashukuru Mungu kwamba tumepita, ekipe tutakutana nayo ni kuitayarisha kama vile tumetayarisha KMC, ni kuongeza nguvu zenye tulikuwa nazo hapa, kutia nguvu kuona kama tutaendelea mbele mu mashindano.
Shukrani na kila la heri.
Asante sana.
Huyo ni nahodha wa kikosi cha AS Kigali, Tumaini aka Titi wanamuita hivyo. Ni nahodha wa kikosi na ameweza kuwasaidia kuweza kuvuka. Alikuwa kwenye eneo la katikati kama kiungo na ameweza kufanya vizuri zaidi wao wakivuka. Tunaye Juma Kaseja, nahodha wa kikosi cha KMC. Ana sura ya majonzi kama unavyoweza kujua, safari ndio ilikuwa inaanza lakini imeishia hapa. Lakini si vibaya kwa unaweza kusema kwamba mwaka wa kwanza sio vibaya. Juma, kwanza pole na matokeo.
Tunamshukuru Mungu. Kwanza tunamshukuru Mungu, tumeingia uwanjani salama, tumetoka salama. Hilo ndio kikubwa. Matokeo yako matatu. Kuluzi, japo tokeo la kufungwa hakuna mtu ambaye analipenda na analitarajia, lakini tumepoteza mchezo, tunaenda kujipanga.
Katika mchezo wa kwanza mlivyocheza na AS Kigali Rwanda, mlipata matumaini makubwa sana na inaonekana kabisa confidence ilikuwa ni kubwa sana, mkiamini kwamba mnakuja hapa na kuwatoa. Kipi kilichowa surprise kwenye mchezo huu kwa dakika 45 za kwanza mpaka kipindi cha pili ambapo mlishindwa kuequalize na wakaongeza bao?
Mimi nadhani kila timu inakuwa ina game plan yake. Game plan mwalimu kaandaa, tumekuja, tumepambana, tumefanya mistake mbili na ndio mistake hizo hizo ambazo zimesababisha magoli. Kwa hiyo all in all, timu kama timu imepoteza, hakuna haja ya kumlaumu mtu. Tunajipanga kwenda kuanza ligi, tuangalie tunatafutaje nafasi ya kushiriki tena mwakani.
Shukran Juma na kila la heri kwenye michezo inayofuata.
Nashukuru sana.
Sawa.